Mtazamaji wa Umoja TV, karibu katika mkusanyiko wa habari za mataifa mbalimbali. Ungana nami Rebeka Mkisi na moja kwa moja tunaanzia nchini Somalia. Mashambulio mawili tofauti yamelenga kituo cha kijeshi cha Marekani kilichoko kwenye mji wa Baledogle na msafara wa askari wa Italia katika mji mkuu wa Somalia, Mogadishu. Duru za usalama zinataarifu vyombo vya habari shambulio la bomu lililolenga kituo cha kinachotumiwa na vikosi maalum vya Marekani lilifuatiwa na mapigano ya bunduki katika kituo hicho hii leo. Kundi la kigaidi la Al-Shabaab limetangaza kuhusika na shambulio hilo lililolenga kituo cha Baledogle kilichoko kwenye eneo la Lower Shabelle, yapata kilomita 100 magharibi mwa mji mkuu Mogadishu. Kwa mujibu wa duru za habari, kituo cha Baledogle ni makao ya wanajeshi wa Marekani pamoja na askari wa Somalia na kimekuwa kikitumiwa kutekeleza mashambulio ya ndege zisizo na rubani dhidi ya kundi la kigaidi la Al-Shabaab. Vilevile, washauri wa kijeshi wa Umoja wa Ulaya wanaotoa mafunzo ya kijeshi kwa taifa la Somalia umeshambuliwa mjini Mogadishu kwa kutumia gari lililotegwa bomu. Wizara ya Ulinzi ya Italia imetoa taarifa ya kuthibitisha kutokea shambulio hilo ambalo imesema lililenga msafara wa askari wa nchi hiyo. Omar Abikar, afisa wa usalama wa Somalia, amesema mlipuko wa gari lililotegwa bomu umelenga maafisa wa washauri wa kijeshi wa Umoja wa Ulaya na kuna maafa yaliyosababishwa na shambulio hilo. Nchini Senegal tunaarifiwa kuwa Rais Macky Sall wa Senegal ametangaza msamaha kwa kiongozi wa upinzani nchini humo Khalifa Sall ambaye alikuwa anatumikia kifungo cha miaka 5 jela tokea mwaka jana 2018 baada ya kupatikana na hatia katika kesi ya ufisadi iliyokuwa ikimkabili. Meya huyo wa zamani wa Dakar ambaye anahesabiwa kuwa mmoja wa wapinzani wakuu wa serikali ya Rais Macky Sall, kabla ya hukumu hiyo alikuwa akishikiliwa korokoroni kwa miezi kadhaa kwa tuhuma za ubadhirifu wa mali za umma na kugushi vyeti. Mwanasiasa huyo wa upinzani amekuwa kizuizini kwa madai ya kuwa aliiba franka bilioni 1.8 za nchi hiyo, sawa na zaidi ya dola milioni 3.3 za Marekani, ingawaje amekuwa akipinga madai hayo akisisitiza kuwa kitendo hicho ni hujuma ya kisiasa. Itakumbukwa kuwa katika uchaguzi wa bunge uliofanyika mwezi Julai mwaka juzi, muungano wa wapinzani unaoongozwa na Khalifa Sall ulishika nafasi ya pili ukifuatiwa na muungano ulioundwa na Abdoulaye Wade, rais wa zamani wa Senegal. Yaliyojiri nchini China ni kwamba kufuatia kushadidi mivutano ya kisiasa, kijeshi na kiuchumi kati ya Marekani na China, vyombo vya habari vya China vimeripoti kuwa kwa mara ya kwanza jeshi la nchi hiyo litazindua kombora la nyuklia lenye uwezo wa kufikia Marekani ndani ya muda wa dakika 30. Msemaji wa Wizara ya Ulinzi ya China, Xia Zhijun, amesema kombora la Dongfeng 41 lenye uwezo wa kubeba kichwa cha nyuklia litazinduliwa siku ya Jumanne katika gwaride la jeshi itakayofanyika kwa mnasaba wa kuadhimisha mwaka wa 70 wa kuasisiwa chama tawala cha kikomunisti cha nchi hiyo. Gwaride hilo litajumuisha askari 15,000, ndege zaidi ya 160 na zana za kijeshi zipatazo 580. Mbali na kombora la Dongfeng 41, China itazindua pia baadhi ya silaha nyingine mpya ikiwemo ndege isiyo na rubani inayokwenda mwendo kasi mkubwa zaidi kupita sauti pamoja na nyambizi ya robot. China na Marekani zimekuwa zikivutana katika mzozo juu ya bahari ya kusini ya China ambayo ni kitovu cha mgogoro wa muda mrefu baina ya Beijing na majirani zake kadhaa. Katika miezi ya karibuni, Washington na Beijing zimekuwa zikikwaruzana pia juu ya masuala mengine kadhaa vikiwemo vita vya biashara na kile kinachoelezwa na China kuwa ni uingiliaji wa Marekani katika masuala ya ndani ya Taiwan na Hong Kong. Na huko Vatican tunaambiwa kuwa kiongozi wa kanisa Katoliki duniani Papa Francis amesema mashindano ya kuuza silaha yanayofanywa na nchi fulani duniani ndio sababu ya ghasia na mauaji ya watu wakiwemo watoto wadogo katika nchi zinazoshuhudia vita katika kona mbalimbali duniani. Papa Francis amesema hayo siku ya Jumapili katika medani ya St Peters jijini Vatican kwa mnasaba wa siku ya wahajiri na wakimbizi duniani ambayo huadhimishwa na kanisa Hilo Septemba 29 kila mwaka. Amebainisha kuwa nchi inayozalisha na kuuza silaha inabeba dhima ya mauaji ya watu wasio na hatia, kuvunjika kwa familia sambamba na kuwepo kwa wimbi la wakimbizi katika kona mbalimbali za dunia. Kiongozi wa Kanisa Katoliki duniani amesisitiza kuwa kuna ulazima kwa serikali zote duniani kulinda maisha na utu wa raia wasio na hatia na kudhamini usalama katika kambi za wakimbizi kwa mujibu wa sheria za kimataifa. Hii si mara ya kwanza kwa kiongozi wa Kanisa Katoliki duniani Papa Francis kuzilaumu kwa njia isiyo ya moja kwa moja nchi za Magharibi kutokana na mwenendo wao wa kuzirundika silaha katika nchi zinazoshuhudia mapigano ya kivita na kisha zinakataa kubeba mzigo wa wakimbizi uliosababishwa na vita hivyo. Na katika michezo tunaambiwa kuwa Ole Gunnar Solskjaer anasisitiza kwamba yeye ni mtu sahihi wa kuiongoza Manchester United licha ya kwamba timu yake ipo katika alama 3 juu ya mstari wa kushuka daraja. Tangu Solskjaer apewe rasmi usukani wa kuinua klabu hiyo mwezi Machi, Manchester United wameshinda mara 5 tu katika mechi 18. Kocha huyo mwenye umri wa miaka 46 anapigiwa upatu kuwa miongoni mwa makocha wawili wa ligi ya Premier waliopo kwenye hatari ya kupoteza ajira zao muda wowote pamoja na Marco Silva wa Everton. United inatarajia kucheza na Arsenal usiku wa leo baada ya kupoteza mechi ya nyumbani dhidi ya Crystal Palace na ugenini dhidi ya West Ham msimu huu. Taarifa hii kutoka Manchester United ndo inakamilisha mkusanyiko wa habari za mataifa mbalimbali. Ulikuwa nami Rebecca Mkisi, na kusihi usisahau kusubscribe ukurasa wetu wa YouTube kwa jina la Umoja TV, vile vile kutembelea mitandao yetu ya kijamii yani Instagram, Facebook pamoja na Twitter kwa jina hilo hilo la Umoja TV.
Hii ndiyo Patrick Mission High School iliyoongoza masomo ya sanaa na lugha na kutoa mwanafunzi aliyeongoza kitaifa matokeo ya kidato cha sita. Ni shule pekee mkoa wa Dar es Salaam iliyotoa wasichana wawili kwenye 10 bora masomo ya sanaa na lugha kitaifa. Sasa ni miongoni mwa shule nne tu kutoka Dar es Salaam zilizoingia 20 bora kitaifa matokeo ya kidato cha sita mwaka 2019 kwa kufaulisha wanafunzi wote. Inatangaza nafasi za kujiunga na kidato cha kwanza mwaka 2020 kwa shule zake za Patrick Mission High School iliyoko Mivumoni Madale na Jordan Secondary School iliyoko Kunduchi Mtongani, Dar es Salaam.
Tumetoa mtoto wa kwanza kitaifa bora, lakini ambao tumetoa watoto wawili katika masomo ya sanaa kwa upande wa wasichana.
Tanzania inisubiri na dunia kwa ujumla.
Inawajali na kuwajenga kitaaluma na maadili.
Mkoa wa Dar es Salaam shule nne tu zimeingia 20 bora. Patrick Mission ni shule mojawapo. Tanzania nzima Patrick Mission ipo sasa katika 20 bora.
Patrick Mission High School na Jordan Secondary School. Wasiliana nao kwa simu namba 0678477869.